Una mawazo mengi, jitahidi kutulia.
Na umbo lake namba 8 mepoteza na utamu kwangu, nilipokuwa ametumika naonekana mtumba amepoteza vingi, sasa naonekana mtumba, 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 mtumba iyo mtumba, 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 mtumba iyo.
Hela yangu.
Imekuwaje? Umefanikiwa?
Bado hakuna kitu. Sasa nifanye nini? Na hata hapa imeshindikana, yaani nimekwisha kabisa.
Inaonekana hili si jambo la kawaida, labda kutafuta msaada wa kitaalamu.
Sasa hata matumaini yenyewe yameanza kunipotea.
Juma, huu ukimya wako unaongea kuliko maneno. Kuna wakati mwanamke huhisi kuvunja ndoa yake hata kabla haijavunjika, na mimi naanza kuhisi hivi.
Neema, sio kila ukimya ni usaliti. Wakati mwingine ukimya ni kilio cha ndani ambacho hakijapata maneno.
Kilio hicho kinahusu nini?
Nimekuwa nikikwepa macho yako, bali kwa sababu naogopa ukweli.
Ukweli gani, Juma?
Neema, mwanaume anaweza kuvumilia mengi, lakini sio kwa kushindwa kuwa mwanaume pale anapotakiwa. Mwili wangu hauitikii tena.
Una maana gani kusema hivyo?
Nimekuwa nikijaribu mara kadhaa hata ninapokuwa mbali na wewe, lakini kila nikijaribu ni kama moto uliopoteza joto lake, ni kama kuwa na nguvu mkononi, lakini zikakusaliti pale unapozihitaji zaidi. Na hapo ndipo nilipoanza kuogopa, sio kwa sababu hunifai, naogopa kukugusa.
Kwa hiyo hakuna mwanamke mwingine?
Hakuna, moyo wangu uko hapa nyumbani, ila mwili wangu ndio umenisaliti njiani.
Kibibi, kwani ulikaa kimya na hili jambo peke yako?
Kwa sababu mwanaume akivunjika ndani hujificha nyuma ya ukimya ili asionekane dhaifu.
Neema, mbona umekuja ghafla hivi? Kila kitu kiko sawa kweli?
Dada, nahitaji kuongea na wewe. Moyo wangu umebeba kitu kizito sana.
Niambie, nini kinaendelea?
Juma hatimaye ameniambia ukweli. Amesema ana tatizo la ndani na ndio maana mambo yetu hayako sawa.
Amesema hivyo leo?
Ndiyo. Alikuwa anaonekana mnyonge sana, kama mtu aliyebeba siri kubwa kwa muda mrefu.
Neema, sikatai, hilo linaweza kuwa kweli, lakini sio mwepesi kuamini kila kitu.
Unamaanisha nini?
Wanaume wengi wanapokuwa na jambo kubwa huanza na sababu nyepesi inayoficha huruma. Inawezekana kabisa hiyo ni njia ya kukuzuga.
Kuzuga? Kwa sababu gani?
Huenda na mwanamke mwingine, na badala ya kukuambia ukweli huo anatumia hadithi hiyo kukuweka karibu, huku yeye akiwa anaendelea na mambo yake huko nje.
Lakini dada, Mwenyewe ndio aliyoniambia, hakulazimishwa.
Ndio maana nasema uwe makini.
Wakati mwingine mtu akikaribia kugundulika
anatanguliza nusu ukweli huku akificha ukweli mzima.
Sasa nifanye nini? Nimwamini au nianze kumchunguza?
Usikimbilie hitimisho, fungua macho yako, fuatilia mienendo yake, tabia zake, simu zake, utagundua kitu hapo.
Habari za hapa mama?
Salama mwanangu, za huko unakotoka?
Huko kwema mama, sijui nyie hapa.
Naona umenikumbuka leo.
Ehe, nimekukumbuka lakini na jambo langu. Hivi mama, huyu mwanao Neema mbona hata ashauriki jamani? Nimemshauri yeye yupo kama gogo. Kwani anafanya nini kwa yule mwanaume? Mama, si arudi nyumbani tu. Mimi mwanzoni wakati anakuja kuniambia, mimi nikajua labda mume wake ana mwanamke mwingine. Lakini mama, kumbe kweli. Sasa kwa nini asirudi nyumbani? Kuna ndoa tena mama pale. Yule mwanaume paie. Sasa anafanya nini kule? Arudi nyumbani mama.
Esteria mwanangu, yaani umewaza huko, umewazua, ukatafakari, ukaona kabisa kwamba suluhisho la Neema arudi nyumbani eh? Umewaza nini wewe? Neema mwache avumilie. Mimi ninachokiamini, Neema angekuta hili tatizo tangu mwanzo, asingeambiwa na mtu arudi nyumbani. Lakini mimi ninachojua hizi ni changamoto tu zinapita. Mwache Neema avumilie kwa mume wake.
Mama, hata anafanya nini kule nyumbani? Hakuna ndoa bila tendo la ndoa mama. Arudi tu nyumbani, hakuna jinsi. Arudi hapa ili atafute mwanaume mwingine aolewe.
Esteri, wewe mwanangu, mbona ndoa imekushinda? Eh? Si umeachika wewe? Sasa hivi una lile danga lako kwenye baa tu huko, kwenye vilabu huko, na lile danga lako levi la kupindukia. Mbona huingiliwi? Samahani. Muache mwanangu avumilie. Hizi ni changamoto za maisha katika ndoa. Zitapita.
Mama, hayo masuala ya danga langu hapa imeingiaje? Tunazungumzia habari ya Neema. Haya, Mashaka amefikaje sasa hapa? Mashaka amefikaje mama? Ah,
Nimekwambia sitaki tena kusikia hiyo kauli. Mwache Neema avumilie, yatapita. Yaani watoto wengine sijui kafurugwa na nini. Neema, Neema, Neema. Hebu achana na mwanangu bwana we.
Kibidu, leo unaonekana kama mtu anayepigana vita ya ndani.
Ndiyo, leo nimeamua kuacha kukimbia.
Una maana gani?
Nimemwambia Neema ukweli wote.
Kweli upi?
Kuhusu hali yangu, kuhusu kushindwa kwangu, kuhusu kila kitu nilichokuwa namficha.
Wewe kweli umeamua kuvua nguo zako zote mbele ya mke wako?
Ndiyo, maana nimegundua siri inayofichwa sana huzaa sumu kubwa mwilini.
Lakini Kibidu, mwanamke akijua udhaifu wako wote, unaweza kupoteza heshima yako kwake.
Na nikificha nitapoteza ndoa yangu kabisa. Kuna wakati mwanaume hulazimika kuchagua kati ya heshima yake na ukweli wake. Nilichokiona ndani ya macho yake leo sio hasira, sio chuki, ilikuwa ni maumivu.
Na leo linakupa matumaini au linakuogopesha?
Vyote viwili, maana maumivu ya mwanamke ni kama moto, yanaweza kukuunguza au kukupasha joto, kutegemea na jinsi utakavyoshughulikia.
Sawa, umechagua hatua ya ujasiri, lakini unafikiri nini kitakachofuata?
Sitaki tena kukimbia, nitatafuta suluhisho Iwe hospitali, iwe njia nyingine yoyote. Mwanaume haanguki mwisho wa kuanguka, bali kukataa kusimama tena.
Leo umeongea kama mwanaume aliyeguswa na maisha ya ukweli. Mr. Juma Kibidu, naona umekuwa maarufu hapa kijijini.
Mashaka, mbona kama unanisanifu ndugu yangu?
Mimi nakwambia ukweli, maneno yamekuwa mengi hapa kijijini ndugu yangu.
Hem, nenda kwenye pointi basi, maana unazunguka sana. Nenda kwenye pointi basi.
Hilo ndo la maana. Sasa sikiliza, mimi nimekuja na habari mpya leo. Kutokana na shida yako hiyo, mimi nimefikiria sana, nimeumiza kichwa. Unajua hii ni aibu, yaani ni aibu, yaani mpaka inafika wakati mimi mwenyewe nikikaa na watu wangu najisikia aibu kwa sababu yako, afu ni rafiki yangu. Kwa hiyo nikaumiza kichwa, nikasema wewe namsaidiaje? Kuna mtu kaja kijiji cha pili hapo, huyo mtu ni mtaalamu, akikupa mzizi wake mmoja tu, mambo yako yote yente.
Usiniambie.
Umeme unarudi haraka sana.
Kweli?
Punguza haraka, mbona una haraka sana bwana Juma? Najua wewe lazima uwe na haraka, ila ndugu yangu umekonda. Kweli umekonda.
Ujue bwana Mashaka, jambo hili sio la masiara. Unajua jinsi ninavyofedheheka ndugu yako kijiji kizima. Umeona kokwa yule ndugu yangu, usinifanyie masiara, usinizihaki ndugu yangu. Oh.
Sasa cha kufanya, jiandae, kesho kutwa tunaenda kwa huyo mtu.
Yaani Mashaka bwana, rafiki yangu, kwani tusiende leo?
Sasa hivi jioni hii?
Eh.
Juma, jioni hii muda umeshaenda. Tukisema tuende kule tutafika usiku, hatutashughulikiwa. Kesho asubuhi, kesho kutwa asubuhi, kesho kuna mpira. Kesho kutwa asubuhi tunaenda mapema sana, mambo yanakuwa safi. Wewe jiandae. Huyo mtu akikupa mzizi anakupa jioni hii. Kesho asubuhi tukutana na wale watu kama yule dada ambaye siku ile ambaye dada kaniletea kesi yako, dada anadharau yule, amekudharau.
Cheupe.
Amekudharau baba, umedharaulika.
Sasa ndugu yangu tena, mbona kama unanisanifu tena?
Unajua, kutokana na maneno yaliyokuwa yametapakaa sana hapa kijijini, mimi nimetafakari sana, nimefikiria sana, nitakusaidiaje ndugu yangu.
Unajua ndugu yangu, hili tatizo linanifedhesha sana, kijiji kizima sina amani, yaani nimefikia mahali mpaka natamani kujinyonga. Sina amani, sina raha ndugu yako.
Mimi nakuhakikishia mzizi huu mmoja tu ukiutumia wewe, mzizi huu mmoja tu, pompolipo popo.
Kwa hiyo nataka kuniambia hata ule Cheupe akija mambo ni
Nimekwambia hivi, ukienda tu pompolipo popo. Unajua maana pompolipo popo? Eh. Yaani hata shemeji mwenyewe.
Ehe.
Sikiliza, jiandae sasa hivi natoka. Naenda kwa Mama Hamida. Si unajua ndo muda huu. Wewe jiandae kesho kutwa.
Yaani wewe naye kwa masuala ya pombe ndugu yangu.
Ah, sasa utaishi bila hiyo?
Yaani Una ushauri mzuri ila hapa.
Lakini wanaokunywaga ndo wanajua. Mbona hujaenda kuomba ushauri kwa wanaoweza? Una akili wewe.
Yaani rafiki yangu huyu bwana huyu. Yaani aachi vitu vyake. Ila kanishauri kitu cha maana. Si nitafanikiwa.